Asante Bwana Yesu kwa nafasi hii uliotupa. Bwana, umesema tukija wawili watatu kwa ajili ya jina lako, wewe uko hapo hapo katikati yetu. Bwana, umesema ndani yetu unakaa na kati yetu unatembea. Roho Mtakatifu, wewe ndio mwalimu wetu, wewe ndio mwalimu mwema. Ninakuomba ukatufundishe neno hili Bwana, likavae mwili na likakae katikati yetu, katika jina la Yesu Kristo ali hai tumeomba na kuamini na kupokea, amen. Kuna uwazi ndani ya mwanadamu ambao ni Mungu peke yake anaweza akaujaza. Ni Mungu peke yake anaweza akaujaza. Kwa hiyo Mungu akikosekana, ndio maana kuna vitu vingi sana vinafanyika alafu havijaweza kuziba hilo gap, kwa sababu hilo gap ni kubwa. Ni sawa labda una kiu ya maji sana alafu hujapata maji, kwa hiyo mara unakula pipi, mara unakula ice cream, mara unakunywa yogurt. Hivyo vyote vinaweza vikakupunguzia kiu, lakini haviwezi kuondoa kiu. Kuna ndani ya mwanadamu Mungu ameweka kiu ambayo yeye peke yake ndo anaweza akaikata hiyo kiu kupitia ibada ya kweli. Hapa siongelei kuokoka. Kuokoka ni stage moja, halafu baada ya kumwamini Yesu na kufanyika mwana wa Mungu, bado kuna kiu inabaki inayoitwa kiu ya ibada, inayoitwa kiu ya ibada. Wewe na mimi tulikutana na Yesu ndio tukaokoka, lakini Adamu na Eva kuna kipindi walikuwa hawajawahi kutenda dhambi, lakini bado Mungu alienda kila siku jioni. Biblia inasema majira ya jua kupunga, alikuwa anaenda kufanya nini? Alikuwa anaenda kumeet a need. Alikuwa anajua kwamba jinsi alivyomuumba mwanadamu, ndani yake aliweka uhitaji ambao ni Mungu peke yake anaweza akaufulfill. Kuna kiu ndani ya mwanadamu ambao ni Mungu peke yake ndo anaweza akaimeet hiyo kiu. Sasa shetani pia anajua kwamba mwanadamu yeyote akitulia akatafakari atagundua kwamba kuna kitu kina miss, hata kama hamjui Yesu. Mwandishi mmoja alisema mwanadamu yeyote wa kawaida akiweza kutulia na kutafakari for 2 hours atampa Yesu maisha yake. Yaani akiweza kuhamisha akili yake kwenye distractions, akaituliza au tafakari ukuu wa Mungu for 2 hours, ataishia kujua kwamba anamhitaji Yesu. Kwa nini? Kwa sababu atakutana na ukweli kwamba ndani yake kuna uwazi mkubwa ambao ni Mungu anaweza akaujaza. Ndio maana dunia imejaa distractions. Umeshawahi kujiuliza what is the point? Natoka kuangalia mpira sasa hivi hapa, alafu nikimaliza kuangalia mpira nakutana na uchambuzi wa mechi ile ile ambayo nimetoka kuiangalia, alafu nitalala nao huo uchambuzi. Kesho asubuhi, kuanzia asubuhi, redio zote wataanza kunisimulia kitu ambacho nimeshakiona mwenyewe jana. Kwa hiyo tutaenda nao hiyo jioni tena watanitafutia kitu kingine just to make sure kwamba sipati muda wa kutulia wa kutafakari kwamba niko wapi na ninafanya nini. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako kuna uwazi ambao ni ibada peke yake inaweza ikaujaza. Saint Augustine of Hippo ni one of the prominent theologians wa karne iliyopita. Alisema, "Oh God, you have created us for yourself. Oh God, you have created us, you have made us for yourself, and our souls are restless until they rest in you." Your soul will never find rest until it finds God in true worship. Until it finds God in true worship. Sasa what is worship? What is worship? Nitaenda kwa kasi kidogo kwa sababu ya muda wangu. Neno worship limetokea kwenye neno worthship. Worthship. That is where we derive the word worship. So we worship God because of how valuable he is, because of how magnificent he is, because he is worthy. Yaani ukimwangalia Mungu na ukuu wake unaishia kuona kwamba kitu pekee unachoweza kufanya kwa vile alivyo basi ni kumpa ibada. Hamna kitu kingine chochote unachoweza ukafanya kikaweza kustahili ukuu na value ambayo Mungu yuko nayo. Unajua mwanadamu ana value kubwa sana. Umeshawahi kupita mbuga za wanyama ukakuta value ya faru, ukimgonga faru mmoja ni shilingi ngapi? Recently niliona picha jamaa wa fuso amegonga twiga, alafu akaacha fuso yake na mzigo akakimbia. Kwa nini? Kwa sababu simple arithmetics aligundua kwamba bei ya kufidia twiga mmoja ni zaidi ya fuso alionayo. Kwa bora aiache fuso kuliko aishie na yeye mwenyewe kukamatwa na kuwekwa ndani. Sasa huyo ni twiga mmoja. Fikiria kuhusu mwanadamu. Hakuna sehemu utakaofika, hakuna mbuga ya wanyama utakaofika au mji utakaoingia ukute umeandikiwa pale kwamba ukimgonga mwanadamu akafa hapa utalipa fidia ya milioni 300.
Hamna value unaweza ukaweka kwenye maisha ya mwanadamu. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu ana sura na mfano wa Mungu ambao hauna bei. Sasa kama mwanadamu tu ambaye ana sura tu, mwanadamu sio Mungu, ana sura tu na mfano wa Mungu, alafu hiyo inamfanya anakuwa na value ambayo haiwezi kuwa kuthaminishwa. Vipi kuhusu Mungu mwenyewe? Mungu mwenyewe yuko juu kiasi kwamba kitu pekee tunachoweza kufanya ni kumpa ibada, ni kumpa ibada. Sasa true worship inaanzia kwenye ufahamu. You first have to understand who God is for you to be able to worship him. Kwa sababu God is not desperate for worship. Sio kwamba Mungu anazunguka anatafuta, jamani, leo nipate tu angalau mtu mmoja anayeimba wimbo ili niweze kulala vizuri usiku. God is not desperate for worship. Ukisoma Biblia utagundua kwamba Mungu anaabudiwa 24/7. Huko mbinguni huko kuna wazee 24, kuna wenye uhai wanne, kuna malaika, majeshi ya malaika, hao wote wanamwabudu Mungu. Kwa sio kwamba Mungu anatafuta ibada tu yoyote. God is looking for quality. Hebu mwambie mwenzako, God is looking for quality. Anyone can praise God. Actually, Biblia inasema kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Kwa kama kuna pumzi kwenye mwili wako, you don't need to be a human being. As long as kuna pumzi ya Mungu kwenye system yako, Mungu anakudai ibada tayari. Umeokoka, hujaokoka, unawajibika kumsifu Mungu. Lakini it takes understanding to worship God. Huwezi kumwabudu Mungu katika ibada ya kweli kabla hujaelewa kwamba Mungu ni nani. Ule ufahamu wako juu ya Mungu ni nani, huo ndo unakudrive na kukupeleka kufanya ibada ya kweli. Ibada sio wimbo. Unajua, mojawapo ya changamoto zetu ni kwamba tumepunguza ibada, imeishia kuwa ni wimbo wa taratibu. Lakini ibada sio wimbo wa taratibu. Nyimbo is a form of expression, is one of the ways we express our worship. Lakini ibada, worship is a posture of the heart. Unajua, for the first time neno ibada limetajwa kwenye Biblia, hakuna aliyeimba. Let me show you a scripture. Hii iko kwenye, this is the first time ever the word worship is mentioned is Genesis 22:5. This was a conversation between Abraham and his servants. Biblia inasema, he said to his servants, "Stay here with the donkey while I and the boy go over there. We will worship and then we will come back to you." Hapa Ibrahimu alikuwa sio kwamba alikuwa anaenda kwenye concert ya uimbaji au kwenye ibada. Hapa alikuwa anaenda kutoa dhabihu, alikuwa anaenda kumtoa Isaka, halafu hiyo anaiita worship. This is an act of worship. You cannot put any other name on this. What I'm going to do with my son, this can only be called worship. Why? Because I'm going to do it to a God that is so valuable to the extent that I cannot even let my only son come between me and God. That is where worship begins. Ibada inaanza kwa wewe kumwelewa Mungu na ukuu wake kiasi kwamba hakuna chochote kinachoweza kusimama kati yako wewe na Mungu, hata kama hicho kitu kina umuhimu mkubwa kama Isaka. Unajua Ibrahimu alikuwa amemsubiri Isaka kwa miaka mingi sana, lakini as long as anayemtaka ni Mungu, Mungu ni mkubwa kwenye ufahamu wangu na mawazo yangu mimi Ibrahimu, to the extent kwamba hata Isaka hawezi kukaa hapo katikati. Unakumbuka wale kina Shadrach, Meshach na Abednego, they were worshipers. Wanamwambiaje mfalme wa Babeli Nebukadreza? Wanamwambia Mungu tunayemtumikia anaweza kutuokoa, lakini ngoja tukwambie kitu, let us tell you something. Hata kama asipotuokoa, yani hata maisha yetu yenyewe hayawezi kusimama kati yetu sisi na Mungu. Mungu ana nafasi kubwa kwenye maisha yetu na kwenye mawazo yetu kiasi kwamba yuko kwenye darasa la peke yake. Chochote anachokitaka Mungu tutampa. That is where worship begins. Sasa baada ya Ibrahimu kumtoa Isaka, kwa sababu alimtoa moyoni mwake, achana na kumchinja. Mungu hapokei ibada za watu waliochinjwa. Kwa hiyo Mungu alichokuwa anataka, alikuwa anataka Ibrahimu amtoe moyoni, na alimtoa moyoni. Sasa baada ya kumtoa, Mungu anamwambiaje? Mungu anamwambia hivi kwenye Genesis 22:12. Genesis 22:12 anamwambia, "Now I know." Hebu sema, "Now I know." Thank you. Anamwambia, "Now I know that you are fully dedicated to me, since you did not withhold your son, your beloved son, from me."
Mungu anamwambia Ibrahim, it is now beyond any reasonable doubt that you are fully dedicated to me. Ibada inaanzia kwenye moyo ambao uko fully dedicated to God. When we reach to a place that our hearts are fully dedicated to God, whatever we do is worship. Ukiamka asubuhi ukaenda darasani, if your heart is fully dedicated to God, that is worship. Ukiamka asubuhi ukaenda kazini, if your heart is fully dedicated to God, that is an act of worship. Kwa sababu ibada ni maisha. Kwa sababu gani? Kwa sababu ibada ni posture ya moyo. Kama moyo wako umekaa mahali ambako uko fully dedicated to God, yani you don't need to sing for you to worship. Singing is just one of the expressions of worship. Lakini whatever you do with a dedicated heart, with a dedicated life, that is worship. That is worship to God. That is worship to God. Unajua ibada zinatofautiana. Mtume Paulo anasemaje kwenye Warumi 12? Anasema itoeni miili yenu kuwa dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu. Ndiyo nini hiyo? Ndio ibada yenu yenye maana. Kwa kuna ibada yenye maana na kuna ibada isiyo na maana. Ibada yenye maana inatanguliwa na sacrifice. Mtu ambaye ametoa mwili wake kuwa dhabihu iliyo hai. Mtu ambaye amemfahamu Mungu na kujua umuhimu, ukuu na uwezo wa Mungu kiasi kwamba hakuna chochote kinachosimama kati ya yeye na Mungu. Halafu Biblia inasema huyu mtu akiabudu sasa anafanya ibada yenye maana. Lakini huyu mtu kama hajui Mungu ni nani. Hivi unajua yule mwanamke Msamaria alikuwa anaabudu, eh? Ndio maana Yesu anamwambia ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho. Kwa issue sio matendo ya ibada. Issue ni ufahamu unaotangulia kwamba huyu Mungu tunayemwabudu ni nani na tunafanya sacrifice kiasi gani, kiasi cha kuweza kufanya ibada ambayo ina maana mbele zake. Kwa ibada inaanza na ufahamu wa Mungu ni nani. Kwa kila mara ufahamu wako juu ya Mungu unapoongezeka, tayari unapata kina zaidi kwenye ibada yako. Mungu ameshawahi kukutendea jambo la ajabu na la kushangaza, halafu ukagundua kinachotokea the next time ukitaka kuimba wimbo au ukitaka kuomba, unaweza ukajikuta umeflow tu na kuanza kulia, wala uhitaji wimbo wa kuabudu. Kwa nini? Kwa sababu umepata revelation of who God is. Kila revelation ya Mungu ni nani inakuongezea depth kwenye ibada. Kwa nini? Kwa sababu unamwabudu Mungu kulingana na ufahamu ulionao kwamba Mungu ni nani. Unamwabudu Mungu kulingana na ufahamu ulionao kwamba Mungu ni nani. Ndio maana Mtume Paulo anawaambia Waefeso kwenye Waefeso 1:17 anawaambia Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Mtume Paulo alikuwa anajua hawa Waefeso wakipata roho ya hekima na ufunuo, matatizo yao yote yameisha. Kwa sababu wakimjua Mungu kwa kina, watamwabudu, watampa ibada anayostahili, watampa a true and an authentic worship. Na ukiwa a true worship of God, kila kitu kwenye maisha yako kitalazimishwa kukaa kwenye nafasi yake. Kila kitu kwenye maisha yako. Kwa prayer point yako ikiwa ni roho ya hekima na ufunuo, unakuwa umesolve asilimia kubwa sana ya vitu ambavyo ungeweza kutumia muda mwingi sana kuviombea. Kwa kuna ibada yenye maana na ibada isiyo na maana. Unajua hata kwa shetani ibada zinatofautiana value na quality. I had a client years ago. Sasa ilikuwa ni mgogoro fulani. Kwa mimi ni mteja wangu alikuwa upande mmoja afu kuna upande wa pili. Wale wa upande wa pili walikuwa ni watu ambao wanaabudu kitu fulani ambacho sio Mungu. Kwa you could feel the presence, the demonic presence, you could feel it in the courtroom. Sasa mimi nimeokoka, kwa hiyo najua hata kama walikuwa wanajaribisha vitu vitu, najua visingeweza kunipata. Lakini nikamuuliza mteja wangu ambaye hajaokoka. Nikamwambia wewe una survive vipi kwenye hii atmosphere? Huko nyumbani hali ikoje? Akaniambiaje unajua? Akaniambia wajaribu. Waambie wajaribu waone. Anasema wao wakitoa mbuzi mimi natoa ng'ombe. Shetani pia ana value nini? Quality. Huyu jamaa anajiamini kwa sababu anajua yeye anatoa quality ya juu zaidi kwenye ibada yao huko anakufanyia. Kwa Mungu pia kuna quality. Sasa ibada halisi inafanya nini? Ibada halisi inafanya. Kumbuka tunaangalia the power of authentic worship. Just a few points then I'll be done. Kitu cha kwanza ambacho ibada ya kweli inafanya, Worship creates an atmosphere for the supernatural. Authentic worship creates an atmosphere for the supernatural. Unakumbuka, I won't read these scriptures, I will just mention them. Najua unayafahamu. Unakumbuka kipindi kile Elisha alivyokuwa anataka kutabiri, akafanyaje? Akaita mtu aje apige mziki, aabudu, apige kinubi. Alafu Biblia inasema alivyokuwa anapiga, what happened? The Spirit of God moved. Worship created an atmosphere. It created an atmosphere for the supernatural. Prophecy hizo ni supernaturals. Kwa hata wewe unavyo engage in true worship, automatically unakuwa ume create an atmosphere for the supernatural. Unakuwa ume create an atmosphere for God to move, for God to move in your life. Unajua spirits respond to atmospheres. Sio roho wa Mungu tu, hata roho mbaya za shetani, they respond to atmospheres. Umeshai kulala huku unasikiliza Bongo Flava, alafu katikati tu ya usiku ukaanza kukabwa na mapepo? Kuna mtu anafikiri ana spiritual husband kwa sababu huaga anaota vitu vya ajabu, lakini kumbe tu anachokosea ni kwamba huwa anatengeneza atmosphere. Kwa unakuta mapepo labda yanakatisha zake tu, labda yanaenda kwenye marejesho yake ya vikoba huko wapi, alafu yakipita anasikia wimbo anasema, "Mbona hapa kama ni kwetu, hapa kuna mtu anatuita." Kwa hiyo umeyatengenezea an atmosphere, a demonic atmosphere. So spirits respond to atmosphere. I was listening to this pastor I know Marekani. Alienda kwenye concert ya one of the big wanamuziki wakubwa wa duniani. Sitamtaja jina maana kuna mtu nikimtaja ndo ataenda kumtafuta. Lakini alivyoenda kwenye ile concert, anasema alivyofika pale, kama kawaida, huyu the big star huyu mwenyewe anakujaga usiku huko wa manane. Watu wanaokuja mwanzoni ni watu wanyenyekevu ambao wanakuja kumwabudu Mungu kama gift, lakini huko duniani waga wanaingia yani kama vile is a mystery fulani kama kwa mwanzoni wakaimba imba wakaimba watu wanaoanza anza ma underground, alafu baadaye katikati ya usiku sasa ule ndio jamaa mwenyewe akaja. Anasema sasa, kumbuka huyu pastor alienda pale, alikuwa analazimika kwao, alienda pale akiwa spirit nani, connection yake ya kiroho iko sawa, anaweza aka discern the atmosphere. Anasema yule jamaa alivyokuja akaimba wimbo wa kwanza, akaimba wimbo wa pili, ukashuka kama wingu fulani zito la depression, yaani likawa lina kama lina sweep around the crowd. Kutokea hapo unakuta suicide rate imeshoot. Unafikiri tu, "Ah, bwana, maisha magumu, watu wana msongo wa mawazo." Kumbe shetani alivyotengenezewa atmosphere akamwaga the spirit of death. Kaangalie, kafanya research, anajua nyie ni scholars. Kafuatilie roho nyingi mbaya hata hapa kwetu ziliingiaje. Nyingi zilianzia kwenye nyimbo. Kuna wimbo ulitolewa, si mara BASATA wakaufungia si nini, lakini ushaenda, roho ishamwagwa. Kaangalie matokeo yaliyotokea baada ya hapo. Atmospheres. I also know a person ambaye alikuwaga anaangushwa na mapepo kipindi tuko sekondari huko somewhere kwenye shule nyingine, sio shule yangu, lakini ilikuwa kabla hajaangushwa na yale mapepo lazima asikilize wimbo fulani unaitwa Love Is Wicked. Anasikiliza over and over and over and over, then the next thing you know amepigwa, ameangushwa chini na mapepo. Atmospheres. Kama wimbo unao unaweza ukaendelea kusikiliza tu baada ya hapo, lakini spirits respond to atmospheres. Same applies to the spirit of God. Ukitengeneza mazingira ya ibada kwenye maisha yako, uka guard your gates, ukaangalia unaruhusu nini kiingie, itakuwa rahisi sana kwako wewe kuconnect na ibada. Unajua ni rahisi sana kwa kila mtu kucheza na kufanya step nyingi sana wakati tuna praise, lakini unajua kipimo hasa cha mwabudu huwa kinakuja kwenye nini? Kinakuja wakati wa kuabudu, sawa, nyimbo za kuabudu. Ukiambiwa ufumbe macho, ukiwa umefumbua macho hivi unaangalia step, unafikiri kwa nini tuna step nyingi sana? Kwa sababu hapo ndo comfort zone yetu. Lakini tukishaingia kwenye kuabudu sasa, hapo ndo tunaanza kutenganisha sasa mwabudu halisi na mwabudu anayechipukia. Ukifumba macho huwa unaona nini? Unamuona Bwana, kwa sababu unajua ukifumba macho unatakiwa umuone Bwana, uone kile ambacho unakiabudu. Kwa kama unaona vitu vingine ambavyo ulikuwa unavifanya kabla ya hapo, maana yake ni kwamba kuna kazi ya kufanya kabla ya kumwabudu Mungu. Kuna moyo bado haujawa fully dedicated to God. So you need that fully dedication to God ili uweze kushika mawimbi kuja kwenye atmosphere of worship.
So worship creates an atmosphere for the supernatural, an atmosphere for blessings. Unakumbuka Nuhu alivyotoka kwenye safina alifanya nini cha kwanza? Aliabudu, alijenga madhabahu. Katika wanyama wale wale wachache aliokuwa nao, akachukua wazuri, akamtolea Bwana ibada. Halafu kwa Mungu ilipanda kama nini? Kama harufu njema. Mungu akasemaje? Akasema, "Never again will I do a thing like this to mankind." Sio kwamba sisi hatujatenda dhambi kama za kipindi kile cha Nuhu. Sisi tumeshawazidi by far. Lakini unafikiri kwa nini tupo hapa hadi leo? Somebody created an atmosphere back then. Kuna mtu turn around unayoitafuta ya maisha yako iko kwenye ibada ya kweli. The moment you create an atmosphere for God to move in your life, utagundua kumbe spiritual warfare kuna namna nyingi sana za kupambana zaidi tu ya kukemea kwa jina la Yesu. You can just worship. No, worship is a weapon. Worship on itself is a weapon. Mara nyingi tunasema Daudi alikuwa ana kinubi mkononi mwake, alafu Sauli alikuwa na mkuki. Kwa Sauli alikuwa na mkuki and David had nothing. Lakini ukiangalia kwa nini Sauli alivyokuwa akirusha mkuki anamkosa several times, utagundua kwamba worship is a weapon. So Sauli alikuwa na mkuki alafu Daudi alikuwa na ibada. Kuna namna fulani when you are a true worship of God, kuna mikuki itakuwa inapita tu, hata wewe mwenyewe hujue umekwepaje. Hata watu waliotengeneza hizo silaha, unajua Biblia inasema weapons may be fashioned against you but they will not prosper. Kwa katika mtu ambaye silaha zitakuwa zinafanyika alafu hazimpati kirahisi, ni mtu ambaye ni mwabudu, ni mtu ambaye ni mwabudu wa kweli, ni mtu ambaye ni mwabudu wa kweli. Another point that I want to say, ni ukweli kwamba worship, ukimwabudu Mungu katika ibada ya kweli unabadilishwa na unafanana naye. The more you worship God, ndivyo ambavyo transformation inatokea kwenye maisha yako wewe mwenyewe. 2 Corinthians 3:18. 2 Corinthians 3:18 inasema, "But we all with unveiled faces, beholding as in a mirror the glory of the Lord, are being transformed into the same image from glory to glory, just as the Spirit of the Lord." Yeah. As we behold the glory of God through worship, we are being transformed into his likeness. Unajua siku zote utafanana na kile unachokiabudu. You resemble what you worship. Hivi ni nani ambaye aliupa mlegezo umaarufu sana? Najua ulikuwepo, ulianza siku nyingi, lakini nani aliupa umaarufu sana? One of them alikuwa ni Tupac Shakur, si ndio? Unafikiri kwa nini ni ngumu sana kupambana na mlegezo? Kwa sababu kuna watu walikuwa wanamwabudu, halafu walivyokuwa wanaendelea kumwabudu ndio wakawa wanazidi kufanana naye. Kwa hiyo ni ngumu sana kuondoa kitu ambacho kimeanzia kwenye ibada. Sasa kwa Mungu pia, unavyoendelea kumwabudu Mungu ndivyo unavyozidi kufanana naye. Biblia inasema watu wanaoabudu sanamu wanafanana nazo. Sasa same applies, unavyozidi kuutazama utukufu wa Mungu hautakuja kujua kwamba umebadilika lini. Kuna vitu unaweza ukajikuta saizi ni vigumu sana kwako kuvifanya, labda ni ngumu sana kusamehe, lakini the more unavyokuwa a frequent true worshipper, unakuja kugundua after some time, sio kusamehe tu, unagundua kwamba hata kukwazika ni ngumu sana kwako. Yaani hadi mtu akukwaze lazima awe amekusudia kabisa. Kwa nini? Kwa sababu you have grown into a level. Utashangaa tunda la Roho limeendelea kuwa dhahiri zaidi kwenye maisha yako kwa sababu umeengage kwenye true worship, na unavyoendelea kuengage kwenye true worship unampa Mungu opportunity ya kukutransform uendelee kufanana naye. Hili neno transformed lililotumika hapa kwenye 2 Corinthians 3:18 ni neno la asili kwenye lugha ya Kigiriki iliyoandika huu mstari, metamorphosis. Metamorphosis inatumika kwenye process ya nani zaidi? Pale ambapo caterpillar ana transform kuwa a butterfly, si ndio? Sasa hivi caterpillar anavyo transform kwenda kuwa butterfly, huwaga kuna kurudi nyuma? Hamna kurudi nyuma, yani hapo ndio safari imeiva hivyo. Kwa kuna vitu una struggle navyo kwa sababu maybe you are just a caterpillar. You need to spend more time in the presence of God through true worship. And the moment you are transformed to a butterfly, then you have grown wings, unapaa, unaondoka. Kwa kuna vitu una struggle kwa sababu you are moving kwenye speed ya caterpillar. Lakini ndio maana Biblia inasema wale wanaomngoja Bwana Watatiwa nguvu mpya. Alafu wakishatiwa nguvu mpya watafanyaje? Wataenda juu kwa mbawa kama tai. So the more you wait on God through true worship, then that is where you grow wings. Ukitoka hapo, spidi yako sio spidi ya kutembea tena. Ukitoka hapo, spidi yako ni spidi ya kupaa. That is what happens. Ukimuuliza mke wangu atakwambia my most precious time of the day ni masaa yangu 3 baada ya kuamka. Yaani huo muda hayo ni masaa yangu mimi. So I'll use 1 hour to pray and to worship, then nitaweka earphones zangu, nitafanya exercise for the next 2 hours, just walking. Nikiwa natembea, that is where I pray in the spirit for all that time. Halafu kuna muda unaweza ukanikuta nimesimama ghafla. Ukiona nimesimama nimetoa simu yangu, sio ukafikiri nina chat. Unajua kwamba hapo kuna download imekuja kutoka mbinguni. Kuna kitu kimekuwa stirred up in my spirit. Halafu kimekuja in a form of a revelation. Then I note it down. I keep going. Baada ya hapo, nikitoka hapo niko naingia kwenye utekelezaji kwa sababu I'm sure kwamba nimemsikia Mungu. And that is how you become unstoppable. Unajua Mungu anamwambia Yoshua pale kwenye kitabu cha Yoshua sura ya kwanza, anamwambia kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali maneno yake uyatafakari mchana na usiku, ndipo utakapostawi sana na hapo ndipo utakapofanikiwa. Sasa hapa imetangulia kwanza revelation ya kimungu kwanza, ya kumwambia cha kufanya. Halafu baada ya hapo Mungu anamwambia Yoshua, hakuna mtu atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. That means kwa hekima ya kimungu utakayokuwa umeipata, yani hakuna obstacle inayoweza ikakabiliana na wewe. Kwa nini? Kwa sababu hekima ya kimungu inakufanya unakuwa unstoppable. Sasa hekima ya kimungu unaipata wapi? Hekima ya kimungu inapatikana kwa muabudu wa kweli. Lazima roho yako iabudu ili Mungu aweze kupitisha revelations za kile unachotaka kufanya kwenye maisha yako. Ideas unazozitafuta zinapatikana kwenye true worship. Revelation unazozitaka zinapatikana kwenye true worship. That is where the everything is found. So we must learn to surrender to God through true worship. We must learn to surrender to God through true worship. Na nataka nitumie dakika zangu mbili tatu zilizobaki, twende tukamwombe Mungu. So unaweza ukainamisha kichwa chako pale ulipo. As we behold the glory of God, we are transformed into his image. We are transformed into his likeness. So I just want to give you a minute. Nataka nikupe dakika moja uende mbele za Mungu. Uende mbele za Mungu, mwambie Mungu, if anything, kuanzia leo sitaki kufanya ibada isiyo na maana. Nataka every time I lift up my hands. Daudi anamwambia Mungu, kuinuliwa kwa mikono yangu kuwe kama dhabihu ya jioni. The value of my expression iwe na nguvu, iwe na uzito mbele zako, kwa sababu itakuwa inatokea kwenye moyo ambao uko fully dedicated to God. So if there is anything in your heart, unajua Roho Mtakatifu anakuambia this is standing between you and me. This is standing between you and me. Ukiwa umekaa hapo hapo, umeinamisha kichwa chako hapo hapo, I want to pray for you. I want to pray for you. I want you to do an act of faith. Kama unajua Roho Mtakatifu anakuambia kuna kitu hiki hapa, this thing, this one here, this is standing between you and me. And this is an obstacle to your true worship. Hii ibada ya leo itakuwa na maana sana ukienda mbele za Mungu ukiwa na ukurasa mpya. Lift up your hands if that's you. I want to pray for you. Ukiwa hapo hapo ulipokaa. I want to pray for you. Thank you. I want to pray for you. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya mikono hii yote iliyoinuliwa. Hawa ni watu Bwana ambao wamekuwa wanyenyekevu na wameitikia kwa neno lako. Lord, I'm praying for your grace upon them. I am praying for your mercy upon them. Bwana, umesema moyo uliopondeka hautaudharau. Mioyo hii Bwana imepondeka mbele zako. Ninaomba rehema zako juu yao. Zaidi sana Mungu, ninaomba roho ya hekima na ufunuo. Wape Bwana kukujua wewe zaidi. Macho ya mioyo yao Bwana ukayatie nuru katika jina la Yesu Kristo. Whatever it is that is standing between them and you, katika jina la Yesu Kristo, kwa neema na kwa upako ulioko mahali hapa jioni ya leo, ninavunja kila kifungo. If it is an addiction, I break your addiction in the mighty name of Jesus Christ. Ninavunja wewe kifungo, wewe nira yoyote ambayo unazuia ibada ya kweli, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. I break every yoke. I break every chain by the authority of the name of Jesus. I release now the anointing.
Nguvu ya Mungu, roho ya wepesi, vazi la sifa, neema ya Mungu katika jina la Yesu Kristo Bwana. Neema yako Bwana inayowezesha ikatuwezeshe kuanzia leo Bwana, ibada zetu zikawe na ubora, zikawe na quality mbele zako, na zikawe ni ibada zenye maana katika jina lenye nguvu na uweza la Yesu Kristo. Bwana, tumeomba na kuamini na kupokea. Amen. Amen. Mungu akubariki sana.